The best of G Nako ambayo ni siku ya leo.
Yeah.
Kwa kweli ni ngoma ipi ambayo ni pendwa kwako wewe?
Napenda ngoma zake zote zote zote. Hamna ngoma ambayo siipendi ya G Nako. Ngoma zote za G Nako mimi nazipenda. Ni mshabiki wake pia. Yeah.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kwenye issue ya radio ya Crown ambayo imezinduliwa na King Kiba. We ni rafiki ambaye kipindi at the time ambao King anaanza mziki na wewe ulikuwepo pamoja. Unaweza ukatugea story kidogo ya kipindi hicho mpaka hivi sasa ambapo unamuona Alikiba?
Alikiba ni kakaangu. Alikiba katolewa kwenye studio ya babangu mzazi. G Record ni studio ya babangu mzazi na babangu mdogo Chilava na babangu anaitwa Rumi. Alikiba pia mimi nilikuwa rapper zamani. Yeye kanisaidia sana kunifundisha kuimba. Kwa hiyo ni mmoja wa kakaangu na niko naye mpaka leo. Tunaonana mara kibao. Na pia nishawahi kufanya naye ngoma na pia kuna ngoma ambazo zipo mtazisikia mbeleni huko.
Kuna baadhi ya watu walitegemea kumuona BOB Junior kuwepo pale kwa sababu as a family, yes. As a family, na pia ni moja kati ya watu ambao mliwahi kufanya kazi pamoja. And I remember kuna moja story ambayo nimepata nafasi ya kuisikia ni kuwa kuna time ambayo tulimuona, kuna time ambayo Abdu Kiba alikuwa anarekodi kwenye studio yako, ndo kipindi ambacho Diamond, Abdu Kiba pamoja na Alikiba walikutanaga kwa pamoja. Lakini hujatokea.
Jana sijatokea kwa sababu nilikuwa niko Zanzibar, mtoto wangu anaumwa macho Nikashindwa kutokea kwa sababu ya hitilafu hiyo ya matatizo ya mtoto wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa da jana, bahati mbaya.
Okay. Sawa. Kwenye hii industry tunaona radio zinazidi kuwa nyingi. Alikiba amezindua radio yake, lakini huku upande mwingine Diamond ana radio yake. And kwenye moja ya kauli ambayo Alikiba aliitumia ni kwamba hii radio sio ya familia, ni ya kwetu sote. Kwa namna moja au nyingine watu wakaibeba ile kauli kwamba kama amewapiga dongo upande wa pili. Nataka tuzungumzie kwa upande wako. Unavyotazama radio ambazo zinazoendeshwa sasa hivi, kuna radio ambazo zinaendeshwa kifamilia zaidi?
Hapana, mimi naona radio zote zina support muziki yote. Nikisikiliza radio yote ya Tanzania hii inapiga muziki ya wasanii wote, sio wa Tanzania tu, hata wa nje. Kwa hiyo mimi sioni kama radio ambayo inabagua watu. Sioni kama Wasafi inabagua watu, Clouds FM inabagua watu, Magic FM inabagua watu, Uhuru FM inabagua watu, TBC inabagua watu, EFM. Kila radio ina support msanii wa Tanzania. Kwa hakuna radio ambayo inaweza ikaendeshwa kwa ubaguzi, sio kweli.
Okay.
Sawa, BOB Junior, kuna hili ambalo mimi nataka niulize. Tunaona sasa hivi comeback ya Diamond imekuwa ni kubwa sana na amekuwa na ball na wasanii wa wenzake wa Bongo Flava. Tunaona hata watu wake wa zamani wamekuwa wakijoin naye pamoja. Lakini tumeona wewe kidogo kama haupo hivi. Nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara?
Sasa utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tumetoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer wake. Baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea collab ni swala ambalo lipo tu muda wote mtasikia. Yes, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, wala msihofie. Waga sitokagi tokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
Okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda.
Okay.
Yes.
Lakini tuko sawa.
Sawa kabisa, sawa.
Na tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Mwaka huu inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa. Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda BOB Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai. Nitafanya.
Kwa hiyo maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndo afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya. Yes.
Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja akasema kwamba wakati nyuma wasanii wasipotoa vile wasanii walikuwa wanapiga sana show za nje huko mikoani, kwamba bana wanaenda kwa wanajiintroduce bana, mimi ni Bob Junior bana hivyo na nini. Kwa upande wako wewe kukuta kwa msanii ambaye ukasikia bana anapiga sana ngoma huko mikoani huko anatumia jina lako, yupi?
Nishai kusikia lakini sikuwa na uhakika ni nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wakati mimi natoa nyimbo nilitoa na video moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mtu kufanya hivyo. Pengine kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania?
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa na hizo stories
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit tu.
Yeah.
Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe uhit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu jue.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake. Yeah.
Ila huo fee media yote ukubania.
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
Au sio?
Si tayari jamani.
Yo bana, kutokea Kidimbwi pia hii tu ni kuonesha kwamba timu nzima ya Bongo Plus TV tumeshafika hapa Kidimbwi kwa ajili ya kuletea kila ambacho kinaendelea hapa. Of course vitu ni vingi sana. Jinako kama nilivyokuambia hapo atakuwepo hapa. Jinako Warawara atakuwepo leo hapa. Of course bana, tunafahamu vibe la Jinako linavyokuaga. Ama piano zitakuwa za kutosha, midundo tofauti tofauti ya muziki itakuwepo. And of course bana, tukaangalia huku view bana, vile ambavyo ilivyo, tukaona ni kwa namna gani ambavyo watu tayari washaanza kufika hapa kwa ajili ya kupata kile ambacho kitatokea hapo. Of course bana, mimi niko Viga Galaxy 26, hii ni Bongo Plus TV, Victor Madaa. So nataka nisogee huku ukaendelee kuona kile ambacho kinaendelea huku ndani. Alafu then baadaye utanipa wewe feedback unapaonaje. Oh, twende twende. Bana, huku ni pamoto. Huku ni pamoto, kanaitwa Kidimbwi. Vitu vimetulia. Setup zimepangiliwa vizuri. Kila kitu kiko sawa. So kama hujafika Kidimbwi bwana hapo kwa ajili ya show ya Jinako, make sure unaanza kusogea sasa hivi. Kwa hiyo vitu viko tayari kabisa yani. Au vipi? Unaweza kutazama sasa hivi mambo yametulia, vitu viko vizuri. Setup na vitu vingine hata washaanza kufika hapa. Kwa hiyo make sure unasogea ili uweze kupata kila ambacho kinaendelea hapa. Hii ni Bongo Plus TV, make sure unakuwa karibu na sisi uweze kupata stories zingi. Zinaweza kupiga Galaxy 26 Victor Madaa. Bianze kama niko mwanangu Mu Director, au sio? Tukutane.